Maafisa wa FKF tawi la Bungoma wanaiomba serikali na wahisani kwa ujumla kujitokeza kusaidia kuzuia ama kukuza na kuboresha soka ya kinadada mashinani. Wakizungumza wakati wa kuzindua ligi ya FKF ya kinadada tawi la Bungoma katika hafla iliyofanyika uwanjani Nalondo, kaunti ndogo ya Kabuchai, maafisa hao wamesema timu nyingi za kinadada hazina fedha na vifaa muhimu kama vile sare. Aidha, wamesema kinadada wengi hulazimika kucheza mguu mtupu, hali ambayo huhatarisha maisha ya mchezaji.
Tumeanza ligi ya wadada na ukweli inaendelea vyema, lakini kuna changamoto mingi haswa, unajua mpira wa wanawake haijaguswa sana kama ile ya wanaume kuanzia hapo nyuma. Ndio bado tunajaribu kujenga jenga matimu, but changamoto mingi ni kwamba fedha ziko chini, hatuna wafadhili, na tunaomba tu wafadhili tukiwa nao wasaidia watoto sana sana, hawana sare za kuchezea, hata viatu. Naona unapoangalia kwa uwanja utaona wengine wanapiga mguu kavu, na hiyo pia inakuwa changamoto kwa mtoto, hata kama ako na talanta hawezi cheza mzuri kwa sababu anacheza na uoga.